Watoto nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali sio.
Ya la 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 ya la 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 la.
Watoto nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali siyo haramu.
Usijali mwalimu, tumekufahamu, ndoto zetu sote ni za muhimu.
Haya wanafunzi, nataka kujua.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hamjambo? Nakaeni.
Karibu sana katika shule yetu pendwa ya Zabiha Islamic Nursery and Primary School. Ni shule ya dini na pia tunataka ujitambulishe.
Mimi jina langu naitwa Ahmad Hamid Amana, kama mkurugenzi wa kampuni ya Amana Scania Autopart na pia mwenyekiti wa taasisi ya Fadhakir Islamic Foundation. Nimefurahi kuja kuonana na nyinyi.
Nataka kujua kama wewe ni mfanyabiashara, nani aliyekuanzisha kuwa biashara?
Maisha yangu mimi ni marefu yenye historia ndefu. Kabla ya kuwa mfanyabiashara niliajiriwa kwa takriban miaka 18 katika fani tofauti tofauti, ikiwemo udereva, ikiwemo foreman katika makampuni tofauti tofauti, ikiwemo fundi na mengineyo. Kwa hivyo changamoto nilizozipitia katika kuajiriwa, niliona kwamba njia nzuri na ya uhakika ni mimi kujiajiri. Kwa hiyo kanijia fikira hiyo katika miaka zaidi ya 20 iliyopita kwamba sasa niingie katika kujiajiri mwenyewe. Hapo ndipo nilipoanzia maisha yangu mpaka leo.
Ukipenda masomo gani ulivyokuwa shule ya msingi?
Kwa kweli masomo yote nilikuwa nikiyasoma na kuyapenda, lakini zaidi katika masomo ambayo mpaka kesho nayapenda ni somo la Kiingereza na hesabu.
Changamoto gani ulizozipata akiwa unafanya kazi zako?
Changamoto gani ninazozipata nikiwa nafanya kazi zangu? Changamoto ni za kawaida tu katika jambo lolote la maisha ya mwanadamu, changamoto hazikosekani, lakini kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, linalotokea tunalimaliza. Naam, dadangu hapo nyuma, Sabra Rashid.
Ilikuwaje kuwaje safari yako hadi kuja kuwa mfanyabiashara?
Ni kwa sababu hii ni ndoto ambayo ninayo katika miaka yangu yote tangu mdogo. Yani nilikuwa nikiwaona watu ambao wamejiajiri wanafanya kazi zao, nilikuwa nikiwaadmire sana, nikiwapenda sana, nikimuhisi mtu ana nafasi yake, ana maamuzi yake, anaweza akaamua chochote anachokitaka, tofauti na mtu ambaye ameajiriwa. Kwa hiyo siku zote, pamoja na kuajiriwa kwa zaidi ya miaka 20, bado nilikuwa nikijihisi kama mfungwa. Yani akili yangu ilikuwa natamani hata niuze machungwa, lakini niwe nimejimiliki, naweza kuamua mwenyewe wakati wa kulala, wakati wa kutoka, wakati wa kutembea. Hicho ndio kilichonipelekea nikaamua kufanya shughuli zangu. Tuanze na kaka sasa. Tumekuwa sana na kina dada.
Ukiwa unafanya biashara kama mkurugenzi, ushawahi kumuibia mtu labda ukamtapeli?
Nikiwa nafanya biashara au kabla?
Ukiwa unafanya biashara.
Mimi sio nikiwa mfanyabiashara, jambo namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, wazazi wangu wamenilea katika malezi ya kidini. Nimesoma dini kutoka mdogo alhamdulillah mpaka nimekuwa umri huu nilionao. Kwa kweli katika jambo ambalo mimi naliamini, ambalo nimesomeshwa nalo, ni kwamba mtu ukimwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah hukufungulia riziki zako. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib. Yani mtu ukimcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukimwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakufanyia wepesi katika riziki zako. Kwa hiyo moja ya mafanikio ya shughuli zangu ni kumwamini Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam kaka. Taka Tarik ya?
Ni biashara gani ambayo wewe unaifanya?
Mimi nilianza na biashara ya duka la chakula. Huo ndio mwanzo wangu nilioanza. Nilianza biashara hiyo katika miaka ya 90 na nilikuwa nauza sukari, unga, mchele. Lakini nilipokuwa nafanya biashara ile, ni biashara moja ambayo faida zake ni ndogo ndogo sana. Mchele unataka 10, sukari unataka 20. Sasa unapofanya biashara yako, katika sifa ya biashara yako ni kwamba siku zote unataka ujipanue kibiashara. Kwa hiyo nikahama kwenye biashara ya chakula, nikahamia kwenye kuuza spare za pikipiki katika mji wa Tanga, ndio kwetu. Lakini pale kwenye spare za pikipiki sikuridhika, nikahama nikaja kuuza magari madogo. Nimehama kutoka kwenye magari madogo nikaingia kwenye kuuza spare za magari makubwa, na hapo ndo nilipoanzisha kampuni ya Amana Scania Auto Part, ambayo kampuni hii rasmi imeanza mwaka 97. Mwaka 2007, samahani. Naam kaka.
Je, hizo mali ambazo unazo mpaka leo ni za kurithisha au mwenyewe umezipigania?
Naam.
Hizo mali ambazo unazo sasa ni za kurithishwa au wewe mwenyewe umepambana?
Sikurithishwa. Kama nilivyowaambia, mimi niliajiriwa, na nakumbuka wakati nilipoamua kwamba sasa niache shughuli za kuajiriwa, nilikuwa na mtaji usiozidi 200,000 kwa wakati huo, lakini sio sasa. Ndio ambazo nilianza kufanya biashara yangu mwenyewe. Kwa hiyo ni mtaji ambao niliutumia nguvu zangu. Wakati nimeajiriwa kwa kipindi cha miaka 18, niliminyana, nikakusanya, nikaweka mpaka nikafikisha 200,000. Kwa hiyo katika kufikisha kwangu 200,000 ndio nikaanza kufanya biashara pole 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 mpaka hapa nilipofikia leo. Sikurithi kabisa. Naam. Boris.
Unafanya biashara gani?
Mimi biashara yangu sasa hivi ni kuuza spare za magari makubwa. Yaani ni European truck spare part. Magari makubwa kwa maana ya magari ambayo yanatokea Ulaya na sasa hivi na magari ya Kichina. Scania, Volvo, DAF, Renault, MAN, ukiziona barabarani mimi ndio muuzaji wa spare zake. Kampuni yangu inaitwa Amana Scania Auto Part. Naam kaka Narji.
Biashara unayofanya inakupa manufaa au ni ya kawaida?
Biashara yoyote, mfanyi biashara anategemea apate manufaa kwenye biashara, na kama hatopata manufaa manake atahama kwenye biashara. Kwa hiyo mpaka ukaona nipo kwenye biashara hii kwa takriban sasa inakimbilia miaka 20, manake ni kwamba ni biashara ambayo naifanya na alhamdulillah napata riziki yangu, naishi, naendesha maisha yangu kwa hali zote. Ni biashara nzuri, japokuwa katika kila jambo nalolifanya ndani yake zimo changamoto tofauti tofauti. Naam, turudi tena kwa madada sasa, nikusaidie. Twende kwa Murhat.
Ni kipato gani au faida gani unaipata katika biashara yako?
Biashara yangu kwa sababu ni ya kuuza spare za magari, na spare za magari zimegawanyika katika makundi mengi, yaani kwa maana ya kwamba kuna vitu ambavyo vinahusiana na engine, kuna vitu vinahusiana na bodi yenyewe ya gari, kuna vitu vinahusiana na interior, mapambo ya gari. Kila kitu kilichopo katika gari faida yake ni tofauti na kingine. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba tunapata faida baina ya asilimia 3, 5, 7, 10 mpaka 20 kutegemea na kile unachokiuza. Naam, dada Intisar,
Ni ukiwa unauza kwa mfano magari, je, unapokea bure au ni unalipa?
hebu niulize tena ikiwa na
Ukiwa unauza magari halafu unapewa bure au ni unalipa?
Huwezi kupewa bure. Yani mimi naenda kununua spare za magari, nanunua katika nchi tofauti tofauti. Ziko spare nazitoa China, ziko spare nazitoa Dubai, Uturuki, India, Taiwan na sehemu nyingine. Kwa hiyo tunanunua kule, tunalipia kununua, tunalipa usafirishaji, tunalipa ushuru wa serikali na kodi nyingine, na tunaweka faida yetu. Ndiyo dadangu huyu hapa, ngoja tumpe Bi Salma kwanza.
Je, ushawahi kuchanganya spare kutoka China na spare kutoka Dubai katika gari moja?
Mchanganyaji ni anayenunua. Mimi ni muuzaji. Maanake mimi nikiuza naleta zote. Ukija dukani kwangu ukiniambia mathalan mimi bwana nataka kitu fulani, mimi nitakwambia ninacho cha China, ninacho cha Ujerumani, ninacho cha India. Sasa wewe mfungaji kwenye gari ndio utakayechagua au kuchanganya. Lakini si twauza zote. Naam, Bitausi.
Biashara yako ishawahi kufilisika?
Namshukuru Allah, alhamdulillah, sijawahi kufilisika na namuomba Allah asinijalie kufilisika. Maanake watu wanapata maradhi mabaya kwa mambo hayo. Kaka Walidi, mbona sijakusikia kusema? Haya, niulize wewe bwana.
Ulisema wewe ni mkurugenzi.
Ndio.
Sikukuelewa
Yaani ndio ona kwa jina jingine, mmiliki wa kampuni. Katika fani za biashara au za sehemu yote, kama mlivyo hapa shule kwamba kuna mwalimu mkuu, kuna mwalimu wa darasa, kuna hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo katika biashara pia kuna department. Kwa hiyo mimi kama mwenye kampuni naitwa director kwa Kizungu, kwa Kiswahili mkurugenzi wa kampuni. Sawa kaka? Na wewe nakuombea Allah akujalie uwe director. Kaka Habibu, sijakusikia sauti yako bwana. Uliza tu, usiogope. Uliza, na mimi nikitaka niwe mfanyibiashara nifanyeje? Hata hilo pia hutaki kuliuliza.
Kwa siku huwa unapata shilingi ngapi?
Inategemea na mauzo. Kwa siku unapata shilingi ngapi inategemea. Wakati mwingine biashara nzuri utauza kiasi kikubwa, wakati mwingine biashara mbaya, inategemea na mauzo. Huyu anaitwa kaka Boris.
Unafanya biashara sehemu gani?
Ofisi yangu kubwa iko Tabata. Tabata pale Mandela Road ndio ofisi yangu kubwa ipo, lakini ziko sehemu ambazo tunashughulika nazo sehemu vidogo vidogo vingi tu, lakini pale ndio head office. Mandela Road, Tabata, kwenye petrol station inaitwa Mount Meru.
Asante sana kuwa nasi kwa kipindi chetu. Tutakutana kipindi kijacho.
Inshallah, na mimi nimefurahi na nimefarijika na maswali yenu, na mimi nawaombea Allah Subhanahu wa Ta'ala awajalie muwe wenye kusoma, musome. Na wahusieni sana musome, kwa sababu moja ya mafanikio yetu katika maisha yetu ya duniani na akhera yapo katika elimu.
Inshallah.
Sisi kama Waislamu, mtume wetu sallallahu alaihi wasallam alipofuatwa mara ya kwanza, alichohimizwa, amehimizwa kusoma. Kwa hiyo musome kwa bidii na muwe wa kweli na muwe waaminifu na mche Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkiyafanya hayo, mnakokwenda maisha yenu yatakuwa mazuri. Kwa wale watakao kuwa wafanyabiashara, wale watakaoolewa majumbani kwao, wote hao wataishi maisha mazuri. Lakini ikiwa hamkumcha Allah, hamkuwa na elimu ya kuendeshea maisha yenu, basi kila mtakachokifanya mbele yenu kitakuwa kigumu. Kwa hiyo nawahusieni tena, kuweni na bidii, mcheni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na muhakikishe kwamba mnawatii na kuwaheshimu wazazi na walimu wenu mnaoishi nao hapa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haya, asanteni, tutaonana wakati mwingine.
Watoto nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali sio.